Hivi majuzi zilitoka taarifa toka kwenye uongozi wa msikiti wa RIYADHA huko Lamu nchini Kenya baada ya msanii tajiri duniani Jay-Z kuonekana kwenye mgahawa wa Kiitaliano huko Santa Monica nchini Marekani akiwa kavalia Tshirt yenye picha ya msikiti huo. Uongozi wa msikiti walidai ni kinyume na maadili ya Uislamu, kwani rapper Jay-Z anaweza valia Tshirt yenye picha ya msikiti huo na kisha kuingia nao kwenye kumbi za starehe na sehemu zingine za zinaa. Hivyo walilikemea hilo na waliandika barua kumwomba aliyebuni mavazi hayo kuitoa picha ya msikiti wa RIYADHA kwenye mavazi yake. Mbunifu wa mavazi aitwaye Zelu Koe ama Zelo, huyu ni mmiliki wa kampuni ya mavazi aitwayo BLK Bar Jeans, ni mzao wa Kenya, ila makazi yake na shughuli za ubunifu anafanyia huko nchini Marekani, na ndiye aliyebuni Tshirt zenye picha ya msikiti ulioko Lamu ambayo bwana Jay-Z Machi 30 alionekana kavalia. Sasa taarifa zimeweza kutoka siku ya jana ambapo uongozi wa msikiti wa RIYADHA umeweza kupokea ombi la msamaha aliloliomba mbunifu Zedi kwa kutumia picha ya msikiti huo kwenye mavazi yake na kuwa ameweza kumsamehe, kwani yeye aliweza kufanya hivyo kwa nia njema tu. Msikiti wa RIYADHA ni msikiti mkongwe zaidi, ulianzishwa mwaka 1837 na unatajwa na UNESCO kuwa kwenye listi ya misikiti ya kihistoria na pia ni miongoni mwa vivutio vya watalii kwa nchini Kenya.